Licha ya kupungua kwa asilimia kubwa, tatizo la ukeketaji bado linatakiwa kumalizwa kabisa kufikia idadi ya sifuri katika jamii. Ugumu wa tatizo hili unatokana na imani potofu za mila mbalimbali nchini, ambapo kwa sasa hufanywa kwa vificho zaidi, ambapo Naibu Spika Dr. Tulia Ackson anasema serikali inaunga mkono vita dhidi ya ukeketaji na itahakikisha tatizo hilo linamalizwa.
Niseme tu wazi kwamba tunatambua mchango mkubwa wa Umoja wa Ulaya na pia ubalozi wa Italy kwa mambo ambayo wameyafanya kwenye kupigana dhidi ya tohara ya mwanamke ama ukeketaji wa mwanamke. Lengo hasa la hii semina ni kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tohara kwa mwanamke.
Umoja wa Ulaya wanasema wameamua kuzisaidia nchi mbalimbali za nje ya Ulaya kumaliza tatizo hilo, kwani zaidi ya euro milioni 63 za Ulaya zimetolewa kupambana na ukeketaji katika nchi husika, Tanzania ikiwemo.
Are we confronted with the situation that over 200 million girls and women worldwide have suffered from FGM, but these include 500,000 in Europe?
Tunalichukulia tatizo hili kwa ukubwa wake. Wasichana na wanawake milioni 200 wameathirika na tatizo la ukeketaji, na hii inajumuisha wanawake 5,000 kutoka Ulaya. Asilimia 50 ya wanawake wamekatwa. Nilikuwa Italy ambapo zaidi ya wanawake 60,000 wanatokea katika nchi za Afrika ambao kwa asilimia kubwa wana tatizo la ukeketaji.
Diana Edward ni Miss Tanzania ambaye ni balozi wa kuzuia ukeketaji kupitia kampeni yake ya Dondosha Wembe, ambaye anasema kuna ugumu wa mapokeo ya elimu wanazotoa katika jamii, ambapo kwa sasa huelimisha wanaume na wanawake kwa ujumla.
Hii kampeni inasaidia sana kupiga vita masuala ya mila potofu. Tukiongelea mila potofu, kuna ukeketaji, kuna ndoa za utotoni, kuna ajira kwa watoto, kuna unyanyasaji wa mwanamke, kwa hiyo kuna vitu vingi.
Mimi ni mmoja ninayechukia ukeketaji. Ni jukumu letu sote kwa pamoja kumaliza tatizo hili. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.